Diamond Platnumz amefanikiwa kushinda tuzo za MTV EMAs ama MTV Europe Music Awards ambazo zilikuwa zifanyike kule Paris, Ufaransa, lakini zimetolewa pasipo kufanyika award show kutokana na kile kinachoendelea kule Israel na Palestina. Na amewashinda magwiji wa Afrika katika kipengele cha Best African Act akiwemo Asake pamoja na Burna Boy. Lakini kushinda kwake tuzo hii kunamfanya Diamond Platnumz kuwa msanii pekee wa Afrika ambaye amewahi kushinda tuzo za MTV EMAs mara tatu. Sasa nikukumbushe, ilikuwa ni mwaka 2015 ambapo Diamond Platnumz alishinda tuzo mbili, Best African Act pamoja na Best African Act and Indian Act. Ilikuwa ni Worldwide Act ambapo hii iliwekwa pamoja. Kipengele kilikuwa kinajumuisha Afrika pamoja na India, kikaitwa Best Worldwide Act Africa India. Kwa hiyo katika usiku huu huko Milan tuzo hizo zilifanyika na alihudhuria kabisa, alikuwa amevalia suti yake fulani hivi nyeupe. Diamond alishinda tuzo mbili katika usiku huo. Kwa hiyo kitendo chake cha kushinda tena tuzo hizi za MTV EMAs Novemba hii, maana yake ni kwamba anakuwa msanii wa kwanza wa Afrika kuwahi kushinda tuzo tatu za MTV Europe Music Awards EMAs. So hiki si kitu kidogo kabisa kwa Diamond, kwa maana hii ni rekodi ambayo hakuna mwingine kutoka Afrika amewahi kushinda tatu hizi za MTV EMAs. Shara sana kwa Simba. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.